Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, ni siku nyingine tena tumekutana katika grupu au katika chaneli hii, ambapo katika chaneli hii tunajifundisha elimu mbalimbali inayohusiana na masuala ya tiba. Tiba mbalimbali ikiwemo tiba za mitishamba, tiba za dua kupitia Qur'an, tiba za dua kupitia majina matukufu 28 ya Barati, tiba kupitia elimu ya abjadi na zinginezo. Sasa leo bwana, tutakuwa katika elimu ya abjadi au mama wa uganga. Elimu ya abjadi ndo mama wa kitabu, yaani elimu zote za kitiba zinazohusiana na masuala ya kitabu chanzo chake ni abjadi. Ndio maana hizi herufi za abjadi wengine wanasema ni herufi za ajabu, wengine wanakwenda mbali wanasema ni uchawi wa kitabu, kwa sababu una mambo mengi ambayo unaweza ukayafanya kupitia herufi hizi. Ni jinsi tu ujue jinsi ya kuzitumia herufi hizo katika kukufanyia majambo mbalimbali. Sasa leo tutakuwa katika ile herufi ya aghaini. Kuna aini na aghaini. Tutakuwa katika herufi hiyo tukiangalia faida mbalimbali zinazopatikana kupitia herufi hiyo, ambapo tutaangalia faida ya kwanza kabisa ni mtu anaweza kupata utajiri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia herufi ya aghaini. Kuna namna ya kufanya, tutaelekezana hapa hapa, usitoke wala usiscroll video hii ili tuweze kujifunza. Faida nyingine tutakayoipata kupitia herufi ya aghaini ni kumhukumu adui kwa jambo lolote unalolitaka. Hii katika kumhukumu, lugha nyingine tungeweza kutumia tukasema ni kumtesa adui yako kwa jambo lolote unalokuwa unalihitaji, kwamba ateseke kupitia jambo gani. Hii ni kazi mbaya Lakini italazimika tufundishane kwa sababu kuna watu hawataki kuheshimu mali za watu. Mtu anakuja anakuibia vitu umeshachuma kwa shida, anaiba au anakudhulumu hali ya kuwa wewe ndio mwenye mali. Sasa kuna namna ya kumshikisha adabu. Twende tu sambamba katika somo letu la leo, lakini pia tutakwenda kujifundisha jinsi ya mtu anaweza akatimiziwa haja zake. Anaweza akatimiziwa haja zake kwa kupitia herufi hii ya aghaini. Kama kuna mambo unataka muomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi atimie, unaweza kutumia herufi ya aghaini. Lakini pia ni jinsi gani mtu anaweza akapata kazi kwa mtu ambaye anatamani kupata kazi, yani labda uko katika competition ya kuomba kazi na watu tofauti tofauti, na wewe unatamani katika ile interview ufaulu na uitwe kazini, basi kuna namna tunaweza tukaelekezana kupitia herufi ya aghaini. Sasa kabla tujaingia kwenye somo, katika clip iliyotangulia kabla ya hii nilitangaza kwamba itakapofika tarehe 5 tutatoa ofa. Tarehe 5 ya mwezi wa 7 tutatoa ofa. Sasa leo ni tarehe 5 kama tulivyosema, imefika, imewadia siku hiyo. Tutatoa ofa kulingana na maombi ya watu. Kuna wakati huenda ofa zinakuwa hazipo kwa sababu maombi yanakuwa hawatu wanahitaji, lakini sisi tunazingatia sana maombi na maoni ya watu wanaofuatilia chaneli hii, kwa sababu katika chaneli hii kuna wasubscriber wapya, lakini kuna wale wa zamani. Kwa asilimia kubwa wale wa zamani kuanzia mwaka mmoja kurudi nyuma huko, karibia wote wana vitabu, labda tu wale ambao hawajafanya maamuzi ya kuvihitaji, lakini karibia wote waliokuwa na vihitaji wameshapata. Lakini kuna wale subscriber wapya ambao wanaingia kila mwezi, kila siku, wao ndio huwa wanapokutana zile clip za ofa wanaomba na wao wapewe. Sasa mimi huwa natoa ofa kwa siku maalumu na tarehe maalum. Ofa hii itakuwa ni 77 days, ambayo ofa hii itaanza tarehe 5, yani leo unavyosikiza clip hii mpaka tarehe 10 mwezi wa 7 ndio itakuwa mwisho wa ofa hii. Sasa kwa wale wakulima waliokuwa wanasema shehe, unatoa ofa kipindi cha masika, sisi hela tumepeleka shamba. Sasa ni muda wenu sasa, na nyinyi mmeshavuna. Sasa hizi tunaamini mna kiwango kidogo cha kuweza kumiwezesha kupata na nyinyi vitabu. Kwa hiyo ofa hii itakuwa ni kulipia shilingi 45,000 kwa vitabu 12 kama tulivyokuwa tukipeana taarifa katika masiku yaliyotangulia huko. Kwa hiyo ukihitaji sasa ofa hii kuipata, unalipia shilingi 45,000 kwenda namba mojawapo katika hizo tatu zinazoonekana hapo katika skrini yako mkono wa kushoto. Baada ya hapo, hizo namba zote zinatoa jina la Bashiri Hussein Rugamba. Ukishafanya malipo yako, una screenshot wa muamala au unaupiga picha, kisha unanitumia WhatsApp unasema ofa ya Sabasaba Day. Basi ukisha nitumia screenshot ya muamala huo au picha ya muamala huo WhatsApp, inamaanisha wewe umethibitisha malipo yako na wewe utahitajika kutumiwa vitabu. Na utatumia vitabu kwa njia ya WhatsApp au email, utachagua njia mojawapo katika hizo mbili. Kama ni WhatsApp, basi ukishatuma tu screenshot hakuna haja ya kuandika chochote, unaandika tu offer ya Sabasaba Day. Kama ni kwenye email, utakapotuma screenshot ya muamala huo, kwa chini utaniandikia na email yako, uniambie shehe niwekee kwenye email hiyo hapo. Kwa ndani ya muda mfupi tu kama dakika 30 baada ya kufanya malipo, utatumiwa vitabu vyako na utaanza kunufaika na masomo mbalimbali. Kumbuka vitabu hivi najibu maswali mengi sana ambayo unaweza ukawa unajiuliza kulingana na matatizo, magonjwa, maradhi mbalimbali, shida mbalimbali kama tunavyojifunza katika chaneli hii. Kwa yale yote ambayo unajifunza kupitia chaneli hii yapo katika vitabu. Kwa katika miongoni mwa vitabu utakavyotumiwa itakuwa imejibu maswali yote ambayo ulikuwa labda unajiuliza, lakini pia masomo yote uliyowahi kuyasikia au kujifunza katika chaneli hii utakuta katika hivyo vitabu. Kwa hiyo utakuwa umejirahisishia kielimu. Sasa hiyo ni taarifa ya ofa. Baada hapo tunakwenda kwenye somo letu la leo ambalo ni herufi ya aghaini. Hii ni miongoni mwa herufi katika zile herufi 28 za abjadi, lakini ni herufi ya 19 katika mpangilio wa zile alfabeti za abjadi. Herufi ya 19, lakini herufi hii ina thamani ya 1000. Kwa sababu hizi herufi za abjadi kuna yenye thamani ya 1, 2, 3, 10, 20, 30, 50, 100, 200, 300. Sasa hii uzito wake au thamani yake ni 1000 kama inavyoonekana katika hiyo jedwali hapo. Aghaini ina thamani ya 1000. Lakini herufi hii siku yake ni ya Ijumaa. Siku yake ni siku ya Ijumaa. Tunaposema siku ya Ijumaa, ina maana ikifanywa au ikifanywa kazi siku hiyo inakuwa na nguvu zaidi, tofauti na siku zingine, kwa sababu kila herufi ina siku yake maalum. Lakini pia herufi hii ina kazi nyingi ikiwemo kupata utajiri wa halali kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia herufi hii inaweza kutumika kumwadhibu adui yako kwa namna unayoitaka wewe. Lakini hapa hichi kipengele ni kipengele kigumu kidogo, kwa sababu kipengele hichi ukiamrisha herufi hii ikafanye kazi kwa kumwadhibu adui yako, huwa inakusanya viumbe maalum wanaokwenda kumshikisha adabu huyo mtu. Kwa hiyo anaweza kaitwa majini, wakaenda wakamshughulikia huyo bwana, na wewe ukapata haki yako. Kwa hiyo usishangae ukitumia herufi hii ukashangaa yule adui yako uliyemkusudia akaja analalamika, bwana, imetosha, nimeumia zaidi, naomba tumalizane. Ni viumbe maalumu, na hizi ni dua tu rohania. Unapotumia abjadi au baratini, dua tu rohania. Yani kuna dua tu rabania na dua tu rohania. Hiyo rohania ni dua maalumu ambazo wewe unakuwa na elimu ya kuwaita viumbe, kisha unawaagiza au yale makusudio yako inakuwa ni maagizo. Ndio pale unaposoma barati au unaposoma abjadi, Pale unafanya dua tu rohania. Kwa ni viumbe wa roho unaowaita pale, then unawaagiza kwamba mimi nimekuiteni, nahitaji kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Au hata kama haujasema nimekuiteni, ile kitendo tu cha kutia nia kwamba mimi nahitaji fulani bini fulani amenidhulumu kitu fulani, naomba na yeye ashikishwe adabu kwa namna hii. Tayari umeshawatuma marohani wakamshughulikie mtu huyo. Lakini tu dua tu rabania ndo kama zile tunasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, zile zenyewe unamuomba Mwenyezi Mungu directly na Mungu ndo anatakiwa kutoa majibu hayo. Tofauti na dua tu rohania. Rohania ni kwamba unawaita viumbe wa Mwenyezi Mungu maalum kwa nguvu uliojaliwa wewe kwa kutupitia yale maneno utakayokuwa umeambiwa uyasome, ima ni herufi au ni majina maalum kama vile majina barati. Basi wale viumbe wanakuja kwako wanakuwa tayari kutii lile agizo unalokuwa umelitoa. Kwa hiyo kuna dua hizi mbili ambazo watu watakiwa wazifahamu. Hata kama unapotumia tu dua tu ruhania au rabania, inatakiwa ujue ni vitu gani unavitumikisha pale. Sasa tukianza na jinsi ya kupata utajiri kupitia herufi ya aghaini, ni kwamba mtu yoyote anayehitaji utajiri, inasemwa hivi, basi aandike au ataandika herufi hii ya aghaini katika karatasi nyeupe kwa idadi ya mara 1060. 1060. Kisha karatasi hiyo uisomee herufi zote za abjad. Na hapo unaandikiwa kutumia kalamu ya wino wa kawaida, kalamu nyekundu, unaandika hizo aghaini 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 ziwe 1060. Kisha ukishamaliza kuiandika herufi hiyo kwa idadi ya mara 1006, utaisomea karatasi hiyo ukiwa umeishika na unatia nia, utaisomea herufi zote za abjadi. Na utaisoma kwa mpangilio wa yale makundi 8 ya abjadi kama tulivyojifunza huko nyuma. Na utaisomea herufi yaani utasomea karatasi hiyo hizo herufi za abjadi kwa idadi ya mara 99. Kwa wale ambao ndio kwanza wanasikiza klipu hii, kuna maneno yale 8 ya abjadi ambayo ukiyasoma ndio umesoma herufi 28. Badala ya kusoma alifu b t f mpaka G C E, ndio usome abjadi hawazi hutu kalmani safas karashati sakhadha na bwadhaga. Abjadi hawazi hutu kalmani safas karashati sakhadha na bwadhaga. Haya ndio maneno 8 ambayo yanakusanya zile herufi 28. Kwa hiyo hiyo karatasi utakuwa umeshika mkononi, utaisomea kwa idadi ya mara 99 hayo maneno 8. Abjadi hawazi hutu kalmani safas karashati sakhadha na bwadhaga. Lakini kazi hiyo utaifanya siku ya Ijumaa. Nilikwambia hapo awali kwamba herufi hii siku yake ni siku ya Ijumaa. Au utawala wa Zuhurati. Kwa hiyo utaifanya siku ya Ijumaa au katika siku yoyote katika muda wa Zuhurati ndio ufanye kazi hiyo ya kuisomea, pia hata katika kuiandika. Kisha karatasi hiyo matumizi yake ni utabeba kama azma yako katika shughuli zako. Yaani unaweza ukaikunja vizuri, ukaikunja, ukaiweka katika wallet au pochi yako ya mkononi au handbag kwa wanawake, unaitia ndani ya pochi yako na kwenda kwenye shughuli zako. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata mali na mambo yako yatakuwa rahisi sana na utapata mvuto mkubwa sana katika jamii. Kwa hiyo hii haikuachi tu katika kukupa mali, lakini hata kwenye jamii utakuwa ni mwenye kuvutia sana. Lakini kuna sharti moja hapa. Wakati wa kuiandika ile herufi ya aghaini kwa idadi ya mara 1060, unatakiwa uwe unasoma uradi unaosema ya adhim ya majibu, ya adhim ya majibu, ya adhim ya majibu. Yaani hii uradi utausoma kwa muda wote utakaokuwa unaandika ile aghaini moja, aghaini mbili, aghaini, basi unakuwa unazungumza uradi huu ya adhim ya majibu, ya adhimu ya majibu. Ndo uradi au sharti maalum ambalo unatakiwa ulizingatie. Hii ni katika kipengele cha kupata utajiri wa halali kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunapozungumzia utajiri ni nini? Utajiri una vitu vingi umebeba, sio fedha tu.
au magari. Hata yale maisha, amani, furaha, kupata mke, mume, kujenga, sijui kufanyaje, vitu vyote vitakuja kulingana na utaratibu maalum. Lakini angalizo, utajiri huu hauji kwamba ukiamka tu asubuhi unakuta kuna hela ziko pale kwenye chini ya mto au ziko kwenye begi au ziko chini ya kitanda. Ndio maana umeambiwa karatasi hii baada ya kuiandika na kuifanyia kisomo hicho cha abjadi uwe unaibeba. Kwa hiyo ina maana yale majambo yako shughulini kwako kule ndio mambo yataanza kufungukia kule kule. Utakuwa ni mtu unapewa dili nyingi, mara hivi bahati za kwako zinakuangukia, dili kwa mtu mwingine unashangaa umepewa wewe. Yaani hivyo tu utashangaa mambo yanafunguka, lakini ufungukaji wake ule unakuwa ni wenye kukunufaisha zaidi. Kwa mfano kama kipato chako kilikuwa kwa siku ni shilingi 10,000, kwa hiyo kinaweza ikadabu mpaka shilingi 200,000, 300,000, na unashangaa baada ya muda mfupi ukizitumia vile hela vizuri na ukawa ni mwenye kuweka akiba vizuri, unaweza ukajikuta ndani ya mwezi umeshakusanya hata milioni kadhaa. Kwa ipo hivyo. Twende kwenye faida nyingine. Ni namna gani unaweza ukamhukumu au ukamtesa. Yaani hii kumhukumu ni kumfanya chochote unachokitaka adui yako, lakini muogope Mwenyezi Mungu. Kipengele hichi kisichezewe na mtu yoyote, wala mtu asije akajichukulia kwamba kwa kuwa nimeshajifunza shehe imesema hivi basi acha nikawanyosha. Hapana. Kwanza dua hizi, dua tu rohania, zina taratibu moja. Unapokuwa umeisoma dua kwa ajili ya kuwaita viumbe, kwa sababu hii unapoifanyia kisomo au unapofanya dua hii, ina maana tayari umeshaamuru viumbe waje pale. Wale viumbe unapoamuru wakakufanyia lile jambo lako, kama ni la uadui, kwa mfano kipengele hichi kumhukumu adui kwa jambo unalolitaka, ni lazima adui huyo awe na kosa, na isiwe labda wewe ndio ulikuwa mwanzilishi wa makosa, baadaye ulipopelekewa malipizi ukaona wewe inakuuma zaidi, ukasema acha nifanye na mimi ili kubwa zaidi. Maana kuna mwingine anachokoza afu anarudi nyuma anatulia. Yeye akishalipizwa ile kisasi anajiona kama ndio amedhulumiwa. Hapana, ukijua tu kwamba umefanya hivi, wewe ndio ulikuwa mkosaji wa kwanza, alafu wewe tena huyo huyo uliporudishiwa ukaona unaumia zaidi, usifanye dua hii, itakurudia shekhe. Dua hii ni pale mtu amedhulumiwa. Kwa mfano, umeibiwa mke, umemuoa kwa gharama zako vizuri, umefunga naye ndoa, unaishi naye vizuri kama watoto, ushangae inakuja tajiri moja na umrubuni linamchukua. Au umeibiwa mume, umetoka naye mbali, ghafla mwisho wa siku unakuta mwanamke anakuja mwingine anakunyang'anya mke, na wewe unaachika, unaondoka. Yapo haya mambo ya au labda ulikuwa na shamba lako, unaona bwana, na wewe ndio mwenye hati zote, lakini unashangaa mtu anakuambia bwana, hili shamba ni la wazee wetu, washakufaga na hati zote tunazo, wanakudhulumu. Unaenda mahakamani, unashangaa kesi na zungushwa zungushwa mpaka mwisho wa siku kesi inafutwa na wewe unakosa haki. Au labda kuna kitu ulidhulumiwa, umeibiwa, basi hii ndio nafasi ya dua hii kufanyiwa kazi. Ila sio kwamba wewe ukishaanzisha magomvi tu basi ndio unataka wewe ukatumie dua, itakurudia shekhe. Hawa ni viumbe unaokwenda kuamuru hapa, na wao watafanya kazi zote kwa amri ya Mwenyezi Mungu, lakini wataangalia wapi pana makosa. Kwa kama unajiamini wewe sio mkosaji na wewe ndio mdhulumiwaji, umedhulumiwa, basi kama unahitaji kumtesa huyo adui yako kwa jambo lolote unalolitaka. Sasa hii jambo lolote, hapa ndipo wazee walikuwa wanakwenda mbali. Mzee anaweza kukwambia wewe, sikiliza kijana, wewe shika adabu yako. Anaweza kukutumia nyuki, kwa shangaa tu nyuki wamekuja wamekuvamia na wanaanza kukung'ata. Anaweza kutumia wadudu anaowajua yeye, anaweza kutumia wanyama, anaweza kutumia chochote kile atakachokiamuru, kwa sababu hii ni dua tu rohania, kwa sababu rohania ni viumbe wanakuja. Sasa wale viumbe unaweza ukabadili waende au waje kwa sura gani, au waende kwa adui yako kwa picha gani. Sasa wazee zamani walikuwa wanafanya vitu vidogo vidogo, sasa ngoja tumpekee tu nyuki huyu bwana. Shangaa nyuki wamekuja wamekuvagaa, hujui nyuki wametoka wapi. Wanakukamata. Ni hizi dua za hivi, ndio maana hizi elimu zilifichwa sana, watu wasizijue. Lakini kiukweli ni elimu ambazo zikijulikana na zikazingatiwa ni elimu za hatari sana, tofauti na unavyo nisikiliza mimi kikawaida, ila ni elimu za hatari mno.
Kwa hiyo ikitokea unamhukumu adui yako, unataka kumtesa kwa jambo lolote, basi unatakiwa utaisoma herufi hii ya Aghaini kwa idadi ya mara 70 kila baada ya swala ya faradhi, yani tunamaanisha subuhi, dhuhuri, lasiri, magharibi na laisha. Ukimaliza kusoma kuswali swala hizo, isome herufi ya Ghaini kwa idadi ya mara 70. Alafu ukishamaliza tia nia kuhusu jambo lako, unahitaji jambo gani limpate huyo adui yako aliyekudhulumu au aliyekuibia mke au mume au gari au pesa. Zungumza tu vile unavyotaka, basi mwachie Mwenyezi Mungu. Ukishazungumza hivyo, ukishaisoma mara 70, zungumza vile unataka, alafu mwachie Mwenyezi Mungu, na zoezi hilo lifanyike ndani ya siku 7 mfululizo. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini herufi hii ya Aghaini kama itaandikwa kwa idadi ya mara 70 katika karatasi, kisha katika karatasi hiyo ukaandika na manuizi yako, alafu karatasi hiyo ukaikunja kunja vizuri na ukaenda ukaitupa katika nyumba ya adui yako, basi adui huyo atapata pigo kubwa sana. Bado ni kisasi kile kile. Kwa hiyo kuna vitu viwili, ima usome kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana kila baada ya swala ya faradhi, au kwa yule ambaye hapendi kuswali swali, labda yeye sio mtu wa mambo ya swala, yeye amepewa option nyingine kwamba anaweza akaiandika mara 70 alafu akatia na manuizi yake kwamba mimi fulani bin fulani nahitaji fulani bin fulani limpate jambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, akaandika hivyo kwenye karatasi, afu akaikunja kunja kaikunja kunja, afu akaenda akaitupa kwenye nyumba ya yule mtu. Ana akakunja paka kabai kadogo sana mpako labda hata kanakuwa kazingatiwi vile, kwenda ukatupa katika uwanja wa nyumba ya ule ulimkusudia, basi kile ulichokusudia kitampata. Ndugu yangu, muogope Mwenyezi Mungu. Hichi kipengele tunafundishana hivi kwa sababu tu ni elimu, lakini sio kipengele cha kukivamia ukaanza kukifanyia kazi, utawaumiza watu. Kumbuka, yoyote utakayemfanyia dua hali ya kuwa hana makosa ukamhukumu kwa ubaya, basi ubaya huo utakurudia mwenyewe, labda itokee tu na makosa yenyewe anayo huyo mtu. Kwa hiyo ni sehemu ya pili ya faida ya herufi ya Aghaini. Lakini pia faida nyingine ya herufi ya Aghaini ni kutimiziwa haja zako mbele ya Mwenyezi Mungu unazozitaka. Sasa unaambiwa kama unahitaji kutimiziwa haja zako mbele ya Mwenyezi Mungu, basi soma jina hili kila siku asubuhi kwa idadi ya mara 1000. Kisha tia nia yako. Ni hiyo hiyo herufi unasoma Aghaini, Aghaini kwa idadi ya mara 1000. Kisha unatia nia ya jambo lako baada ya kumaliza kisomo, alafu unamwachia Mwenyezi Mungu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakutimizia haja yako. Lakini faida nyingine ya herufi ya Ghaini ni kupata kazi. Sasa hapa ndio kile kipengele, kama unataka kuenda kuomba kazi na unatamani na wewe katika interview upite, pia utakapotoka kwenye interview wakuite au wakupigie simu. Maana kuna ile mnakwenda mnafanyiwa interview, wanasema andikeni namba zenu hapa tutamipigia. Unashangaa mwaka mwezi unaisha haujapigiwa simu, na mwisho wa siku unakuta ile kampuni na wafanyakazi wengine ambao sio kina nyie. Sasa ukihitaji kupita kwenye interview yoyote ile basi unatakiwa uandike herufi hii kwa idadi ya mara 1060 kama ile ya mwanzo. Unaandika mara 1060 katika karatasi, kisha unaandika na manuizi yako, alafu hiyo karatasi unaibeba kama azma. Hapa hakuna kisomo kama ile ya mwanzo, hapa hakuna kisomo. Ukishaibeba kama azma katika wallet au pouch au handbag, ukaenda nayo kwenye interview, basi hakika utakubaliwa na utapata kazi hiyo. Lakini utaiandika herufi hiyo siku ya Ijumaa, na wakati unaiandika utakuwa unasoma au unasema yale maneno tuliofahamishana kwamba ya adhim ya majibu, ya adhim ya majibu, ya adhim ya majibu, mpaka utakapomaliza kuiandika herufi hiyo. Mwisho wa somo. Kwa hiyo haya ndio mambo yanaweza kupatikana kupitia herufi ya Ghain, lakini kuna siri nyingi sana katika hizi herufi na unaweza ukapata mambo mengi sana kupitia herufi hizi. Katika kipindi kijacho tutakuja kuangalia herufi ya fe. Herufi ya fe, namna gani unaweza ukaondoa maafa katika mazao.
Mfano mazao yanaliwa na ndege nini na nini, basi unaweza ukatumia herufi ya fe. Na hii herufi nilisha kumfundisha bwana mmoja yuko Kenya kule, walikuwa wanakula sana ndege, kilimo anakula sana. Alipoenda akaiandika akatumia hii herufi, basi mpaka alipokuja kuvuna ndege hawakuingia tena. Lakini tutakuja kuangalia katika herufi ya fe kukidhiwa haja yako yoyote ile kwa mtu. Hii sio kwa Mungu. Yaani kama unataka kwenda kumuomba mtu jambo lako akukizie, basi unaweza ukaenda na herufi ya fe kwa utaratibu maalum. Lakini pia kumchapa adui yako na yenyewe pia inaleta kisasi na malipizo kama herufi ya aghaini. Lakini pia kumvuta mtu yeyote unayemtaka. Tutaangalia namna gani unaweza kutumia herufi ya fe katika kumvuta mtu unayemtaka. Lakini pia herufi ya fe ina kazi ya kuwa mtu mwenye pesa kila wakati. Yaani unatamani wewe pesa zako zisikauke. Yaani usiwe ni mwenye kuishiwa na pesa. Maana kuna ile mtu anapata pesa afu baadaye zinapotea tena zinakuja tena baadaye. Sasa unataka wewe muda wote uwe ni mtu mwenye pesa. Kama vile kisima hakikauki maji, basi kuna namna ya kutumia herufi ya fe ukawa ni mwenye kuwa na pesa muda wote. Lakini pia herufi ya fe ina uwezo wa kuwatoa majini wanaoshikilia hazina za kale kama vile madini au zana za kale. Kwa hiyo tutakuja kuiangalia herufi ya fe inatumikaje inshallah. Kwa leo tutaishia hapo. Kumbuka ofa imeanza leo na unaweza ukajipatia vile vitabu 12 kwa bei ya shilingi 45,000. Hii ni bei ya ofa. Vitabu hivyo thamani yake 185,000, lakini saizi utalipia 45,000. Kwa hiyo kuna punguzo la kama shilingi 140,000. Mwisho ofa hii ni tarehe 10 mwezi wa 7. Ikifika tarehe hiyo, basi ikifika tarehe 11 hakuna ofa tena. Kwa hiyo hapo italazimika ulipie gharama husika. Sasa kama hujawahi kupata bahati ya kukutana na gharama husika, unaweza hii ofa usielewe maana yake. Lakini kama ushakutana na gharama za kitabu husika, basi unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani discount ilivyofanywa kwa ukubwa. Hichi kitabu cha Abjad ukikitaka chenye kama chenye peke yake, bei yake ni 20,000. Kwa ukija ukakihitaji kitabu hichi, kwamba shehe anahitaji kitabu kile cha matumizi ya herufi za Abjad, basi utalipia 20,000. Lakini leo kipo katika mfumo wa program ya ofa. Kwa hiyo na chenye kimo ndani ya vile vitabu 12. Kwa hiyo unalipia shilingi 45,000. Tukutane siku sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.